BMG, pamoja daima.
Kwa jina naitwa Geoffrey Asulumenie, mimi ni mhandisi mshauri kwa cheo najulikana kama mhandisi mkazi. Mradi wa ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Mwanza unahusisha miundombinu mbalimbali na imegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Ya kwanza tunasema ni ujenzi wa majengo na ya pili ni ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya matumizi ya ndege. Kwenye ujenzi wa majengo unahusisha majengo kama manne hivi. Jengo la kwanza ni control tower ambayo tunaita ni jengo la kuongozea ndege. Jengo la pili ni cargo, jengo la mizigo ambalo ndo tuko hapa. Jengo la tatu ni kituo cha kupokea na kusambaza umeme, powerhouse. Na jengo la nne ni kituo cha kupokea na kuchakata taarifa za hali ya hewa ambacho kinaitwa OBS. Na upande wa miundombinu kwa ajili ya kutua na kuruka ndege tulikuwa na upanuzi wa njia ya kuruka na kutua ndege, yani runway extension pande zote mbili, yani pande zote za uwanja kuelekea ziwani na kuelekea upande wa mlimani. Baada ya upanuzi, barabara ya kutua na kuruka ndege itakuwa na urefu wa karibu kilomita 4. Pamoja na hayo, vile vile tumejenga maungio, yani taxiway, pamoja na sehemu ambazo ndege za mizigo zitapaki, cargo apron. Lakini vile vile tuliboresha sehemu ambayo ndege za abiria zinapaki, yani passenger apron pamoja na maungio yake, yani taxiway. Vile vile kwenye mradi tulikuwa na uboreshaji wa miundombinu ya maji ya mvua, kuondoa maji ya mvua kiwanjani. Na sehemu kubwa, nafikiri kama Watanzania watakumbuka, uwanja ulikuwa unakumbwa na mafuriko mara kwa mara. Kwa hiyo kulikuwa na mto mmoja, ni mto ambao unajaa tu kipindi cha mvua, kwa Kiingereza tunaita seasonal river, ambayo ilikuwa mvua ikinyesha basi uwanja unafurika. Kwa hiyo tulikuwa na kazi vile vile ya kuchepusha huo mto, kuupeleka mbali kidogo, lakini vile vile kuujengea na kuutanua na kuujengea. Na hiyo kazi inaendelea na ni mategemeo yetu kwamba mafuriko yatakuwa historia kwenye kiwanja cha ndege cha Mwanza. Vile vile tunahusisha vile vile kazi za usambazaji wa maji safi kwa ajili ya matumizi ya kiwanja. Taasisi za kimataifa zinahitaji kwamba kiwanja kiwe na maji yake ya kujitosheleza na iwe na vyanzo visivyopungua viwili. Kwa hiyo hapa tuna vyanzo vitatu. Moja ni pampu ambayo ilikuwepo ndogo, lakini sasa hivi tumejenga mfumo wa maji safi ambapo kiwanja cha ndege cha Mwanza sasa kitakuwa kina maji yapatayo lita 800,000 kwa siku. Tumejenga matenki, tumejenga chanzo cha maji, pampu, intake upande wa ziwani. Alafu vile vile tumejenga mfumo wa maji taka, mfumo wa kukusanya maji taka na kuyapeleka kwenye sehemu ya kuchakata na hatimaye kuyarudisha tena ziwani. Vile vile tumejenga barabara za ndani, yani kuunganisha sehemu mbalimbali za miundombinu ya kiwanja, tunaita connector roads. Kwa ujumla wake ni kwamba kazi sasa hivi zimefikia kama 99%, na tunashukuru sana serikali ya awamu tano kwa sababu imekuwa ikijali na inajitahidi kutoa fedha kwa muda za utekelezaji wa mradi, na sasa hivi tunategemea kukamilisha kazi hizi mwisho wa mwezi Novemba mwaka huu, na sana sana zitabakia kazi ndogo ndogo za umaliziaji, lakini tunategemea ifikapo mwisho wa mwezi wa Novemba kazi ziwe zimekamilika. Asante sana.
BMG, pamoja daima.